Mama.
Leo ameenda, lakini imeniumiza sana.
Left hand side kwenda right hand side kuua watu.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Kinyume na maeneo mbalimbali nchini ambapo sherehe na shamra shamra za Krismasi zimezidi kunoga, sherehe hizi ziligeuka majonzi katika eneo bunge la Budalangi kwenye kaunti ya Busia baada ya watu wanne wakiwemo wanafunzi wa shule ya upili kuiaga dunia kufuatia ajali mbaya iliyotokea katika eneo hilo.
Tarodia chafa mfa makunda mama. Ingasi ya makunda mama. Ingasi ya makunda mae.
Nashangaa sana vile gari imepata ajali hapa, kwa sababu area hii gari imepata ajali ni black spot, na hii gari ilikuwa inatoka upande inapanda mlima. Sasa kutoka sehemu ya mteremko kwenda juu. Sasa hii gari vile ilipata hiyo ajali, mimi nashangaa sana, ili lose control namna gani ikatoka left hand side kwenda right hand side.
Ni ajali iliyohusisha lori aina ya tipa na ambalo lilikuwa likisafirisha mchanga kutoka Port Victoria kuelekea Busia lilipopoteza mwelekeo na kumshinda dereva. Matokeo yake yakiwa ni kuwagonga watu wanne waliokuwa wamesimama kando ya barabara baada ya kutoka kujivinjari katika mkahawa wa Roxy, na hivyo wakawa wakisubiri pikipiki ili kwenda nyumbani mwao katika eneo la Mkobola katika wadi ya Bunyala ya Kati.
Aya, mmoja mwenye alikuwa karibu na mimi sana naitwa Lea Eliza huyo. Nimemwona ameaga. Lea ameaga. Na nimesikia sister yake mkubwa pia amepelekwa hospitali huko Busia. Pia ako kwa hali mahututi. Ya, nimesikia walipata ajali huko Bulemia. Huko sijui walikuwa wanavuka barabara wakasimama kando wangoje pikipiki, wakagongwa huko na lori. Sasa nimeconfirm Lea ameenda. Lea ameenda, lakini imeniumiza sana. Imeniumiza sana. Ai, Lea ameenda lakini imeniumiza sana. Nimeconfirm Lea amekufa, Lea ameenda.
Akithibitisha tukio hilo, OCPD wa Bunyala Isaya Mose alieleza kuwa walioiaga duniani pamoja na Eliza Madiangi aliyekuwa na umri wa miaka 22, Sharon Akelo Odianga aliyekuwa na umri wa miaka 21, pamoja na wavulana wawili ambao miili yao haikuweza kutambulika, huku mtu mwingine mmoja akikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Busia.
Tarodia chafa mfa makunda mama. Ingasi ya makunda mama.
Kwa upande wao, wakazi wa eneo hili walioshuhudia ajali hii na ambao walijawa na majonzi chungu nzima, walieleza kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba dereva wa lori hili alikuwa mlevi chakari wakati wa tukio hili, kwani mlikuwa na chupa za pombe ndani mwe, na wakati huo huo wakatoa wito kwa serikali kuwekea matuta katika barabara hii ili kuzuia kutokea kwa visa kama hivi.
Sasa hii gari vile ilipata hiyo ajali, mimi nashangaa sana, ili lose control namna gani ikatoka left hand side kwenda right hand side kuua watu. Na hao watu nadhani walikuwa wanaendesha hii gari kama wamelewa, maana ndani ya hiyo gari kulikuwa na machupa za bia hapo ndani ya hiyo gari, hiyo lori. Mahali hapa kulingana na hii ajali inafanyika hapa kila wakati, tunaonelea mngetuwekea bumps hapa, ingeokolea sana hii area kwa sababu ya hii ajali mingi kufanyika hapa.
Miili ya walioiaga dunia imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Port Victoria, huku wingu la majonzi likizidi kuvamia eneo hilo, watu wakikusanyika katika boma za walioachwa ili angalau kuwafariji katika kipindi hiki cha majonzi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, Busia.